Katika harakati za kumkomboa mwanamke na mabadiliko ya tabia nchi, waandishi wa habari kisiwani Pemba wametakiwa kupaza sauti zao kwa lengo la kumlinda na kumnyanyua mwanamke katika kuleta maendeleo. Hayo yameelezwa na afisa mawasiliano wa TAMWA Zanzibar, Nafda Hindi Mohamed, mara baada ya kufungua mafunzo ya siku 2 kwa waandishi wa habari yaliyofanyika katika ukumbi wa ofisi za TAMWA Mkanjuni Chake Chake Pemba, yanayolenga kumnyanyua mwanamke na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Amesema wanawake ni wahanga wakubwa wa majanga hayo pindi yanapotokea, hivyo ni vyema waandishi wa habari kutumia kalamu na vyombo vyao mbalimbali kutoa elimu hiyo ili kumlinda mwanamke na athari zinazoweza kujitokeza.
Umefanya utafiti na tukagundua kwamba nafasi za wanawake bado, habari za wanawake bado zinaandikwa kwa kiasi kidogo mno kuhusiana na uongozi katika masuala ya climate change, lakini wao ni waathirika wakubwa yanapotokea mafuriko na majanga mbalimbali yanayohusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Hivyo tutatumia waandishi wa habari kupaza sauti za wanawake wasiosikika.
Mjumbe wa bodi wa chama cha waandishi wa habari wanawake TAMWA Zanzibar, Mwatima Rashid Issa, amesema imeonekana kuna uhaba wa kuripoti taarifa za mabadiliko ya tabia nchi ambayo kwa kiasi kikubwa humwathiri mwanamke.
Imeonekana kwamba kuna representation ndogo sana inayowazungumzia wanawake katika masuala ya uongozi pamoja na climate change adaptation. Ni kwa namna gani mabadiliko yanavyotokezea, wewe kama mwanamke unaweza kukabiliana nayo?
Akiwasilisha mada kwa waandishi wa habari, mkufunzi wa mafunzo hayo Ali Mbaruku Omar amesema shughuli za kibinadamu zinazoendelea kila siku ni miongoni mwa sababu zinazopelekea kutokea kwa mabadiliko ya tabia nchi.
Tumezungumza shughuli za kibinadamu, shughuli za utalii zinazofanya, sawa. Tumezungumza kuhusu masuala ya uhifadhi wa fukwe, tumezungumza masuala ya uhifadhi wa uoto wa asili pamoja na mikoko, mikandaa, sawa. Tumezungumza masuala ya uhifadhi wa matumbawe kwa ajili ya animal biodiversity ya baharini na vitu ambavyo nimefanya, na tuangalie kwa upana zile athari ambazo zipo ambazo zinaweza kujitokeza.
Habiba Zarali Rukuni ambaye ni mwandishi wa habari amesema wamefurahishwa na elimu hiyo, kwani wanawake kwa kiasi kikubwa walikuwa wamesahauliwa katika kipengele hicho, ambapo wao ndio waathirika wakubwa pindi majanga hayo yanapojitokeza.
Kupitia mafunzo haya, mimi kama mwandishi wa habari basi nimepata ule uelewa na ile view ya kuona kwamba kweli mabadiliko ya tabia nchi yanayoikumba jamii yetu ama nchi yetu, na nitapata nafasi nzuri sasa kuweza kuandika hizi habari zinazoendana na mabadiliko ya tabia nchi hasa kwa wanawake.